Hatari gani? Mimi nimetoa roho yangu na mimi sirudi nyuma, maana kama mimi sitafanya hivyo, nani mwingine atafanya sahihi? Watu wangu, mtaokoka siku gani kama hakuna mtu ambaye atasema na simame na sema ukweli wa Mwenyezi Mungu? Juzi nilipiga kelele, nikapiga kelele tukapata mtu kwa polisi, nikapiga kelele tukapata mtu kwa jeshi.
Salale, mambo yamezidi kuchemka zaidi na zaidi. Ni baada ya Natembeya kusema yuko tayari kufa mpaka Waluhya waweze kupata kiti cha rais. Kabla tuendelee, usahau kusubscribe, like, utakuwa umenisaidia zaidi. Basi Natembeya amesikika leo akiweza kuongea na kusema kana kwamba yuko tayari kufa kiganzi kwa Waluhya, kwa jamii ya Waluhya, na kuweza kuwaunganisha ama ako tayari kuwaleta pamoja kwa njia yeyote liwe liwalo na kuweza kuwakusanya kwa mwaka wa 2027 kwa kiti cha urais. Ameweza kuongea vitu vingi na kuweza kuambia Waluhya, Waluhya ni watu ambao wana nguvu zaidi, ni watu ambao wakiungana basi wataweza kuchukua kiti cha rais. Ameweza kuongea Natembeya, ukikumbuka Natembeya ni mtu ambaye amekuwa akiwasaidia Waluhya haswa kwa siasa, kwa kuwashikanisha pamoja na kuweza kupinga zaidi serikali ya Rais Ruto. Basi ameonekana kuweza kuongea na kusema kana kwamba yeye yuko tayari kabisa kufa kwa lolote lile mpaka Mluhya mmoja ambaye ataweza kuchukua kiti cha rais. Ameweza kuongea na kusema kina Mudavadi ni watu ambao hawawezi tegemewa zaidi kwa wakati huu, na yeye yuko gangari ama yuko tayari kuweza kuungana na wengine ambao watasimama kibinafsi na kuweza kuchukua serikali. Alikuwa anaongea akiwaelezea jamii ya Waluhya umuhimu wa kushikana, umuhimu wa kuja pamoja, umuhimu wa viongozi wa side ama Waluhya, viongozi wa side ya Waluhya basi wakiweza kuja pamoja basi huenda wataweza kumng'atua Rais Ruto na baadaye kuweza kuchukua kiti kile. Ameweza kuongea na kupeana mifano ambayo ameweza kusimamia, mifano ambayo ameweza kusukuma vijana baadhi ya Waluhya na kuweza kupata kazi kama zile za polisi, kazi zile kama za jeshi. Na haya ndio maneno aliweza kuyasema Natembeya upande wa Luhya.
Jamii zingine pia wote wanajipanga. Nyinyi Waluhya mmejipanga namna gani? Jamii ambayo yuko na population namba 2 Kenya, lakini masuala ya Kenya ikipangwa, sisi hatuko kwa hiyo meza. Tutaendelea kukaa namna hii kweli? Jamii ambayo ni kubwa namba 2 Kenya, masuala yakiongewa, masuala ya muhimu, mnaambia nyinyi ni others. Muko na namba. Mimi nikiongea hivi, kuna mtu ambaye ameshtuka mahali anasema Natembeya anaweka Waluhya pamoja. Waluhya ikikuwa pamoja, wanasema mambo ya Kenya itakuwa imebadilika kabisa, wataki. Mukhabo nebarera Baluhya bebe bebe jamwimba kuna Natembeya. Jambo kama Natembeya. Jambo kole muriena. Weka yeye busy kule nyumbani asipate nafasi ya kuongea mambo mengine. Ni mtakubali maneno kweli? Kama watakuja kuongea vile mimi nitaongea namna hii, wacha waongee. Lakini kuja kusema kwamba sisi Waluhya hatuwezi fanya hivi, huyu amefanyiwa namna hii, tutafanya namna hii, hiyo maana tumesema nini? Andre Walubi. Na mimi nimesema, omuchuma namba 6. Mimi nimesema kama ni kubeba msalaba ya watu yangu, hata kama kuna hatari gani, mimi nimetoa roho yangu. Na mimi sirudi nyuma, maana kama mimi sitafanya hivyo, nani mwingine atafanya sahihi? Watu wangu, mtaokoka siku gani kama hakuna mtu ambaye atasema na simame na sema ukweli wa Mwenyezi Mungu? Juzi nilipiga kelele, nikapiga kelele tukapata mtu kwa polisi, nikapiga kelele tukapata mtu kwa jeshi. Nataka kupiga kelele watu wetu pia, wakati wanafanya recruitment ya polisi, ya walimu, ya nini, malori ikuje hapa. Watu wapate. Sitaki watoto wako na madegree, wako na macertificate, alafu wanaenda kule kusimamia na watu ambao hawajawahi kwenda kwa shule. Nafasi yetu katika taifa la Kenya iko wapi? Hakuna haja jamii ambayo population ni 5% katika rasilimali ya Kenya wanapata 30%. Wale ambao ni 20% kama Waluhya wanapata 2% na watu wananyamaza. Sisi tumesema kwa hiyo kiti ambayo watu wanapanga maneno kule, tunaenda kama jamii. Mukafukilakho bundi babukula omundu mulala bacha bamura khumeza tawe. Nyinyi watu yangu mnataka muone kitu gani mjue kwamba kukua pamoja ni jambo la muhimu? Mnangojea nini ndio muone kwamba kukua pamoja inaleta mali?
Ni wakati mgumu zaidi na zaidi, huku tukiona jana Kalonzo Musyoka wa Wiper basi pia naye anaonekana kuweza kujikakamua zaidi na kuweza kusema mwaka wa 2027 pia naye atakuwa jukwaani kwa mpigo zaidi. Kumbuka pia kuna mwingine kama Rigathi Gachagua ambaye pia anaonekana kuweza kupata jina kabisa, umaarufu zaidi na zaidi. Pia mwaka wa 2027 basi anaonekana pia kuwa jukwaani. Kalonzo Musyoka pia aliweza kuongea na kuweza kukashfu serikali na kuweza kuambia Wakenya basi wakiweza kumchagua basi atafanya mambo mengi zaidi kwa zaidi, lakini kwa wakati huu hawezi ungana na serikali hata dakika moja. Basi yeye anajiamini yeye mwenyewe basi na kuuliza Wakenya basi iwapo watamwamini na kuweza kumtupia kura, basi ataweza kufanya mambo mengi, mambo ambayo amewaahidi Wakenya wengi zaidi, na kuweza kuambia Wakenya ni jambo tu moja, wakiweza kuja pamoja basi huenda watafanya mambo mazito zaidi na huenda atachukua kiti kile. Basi ni kuonyesha Kenya mwaka wa 2027 kutakuwa na ndume ama kutakuwa na watu ambao watakuwa wanapigania kiti cha urais na huenda siasa zitakuwa zimenoga zaidi na zaidi, huku ukiangalia Rais Ruto, ukiangalia Kalonzo Musyoka, ukiangalia Rigathi Gachagua na wengineo. Haya ndio maneno aliweza kuyasema Kalonzo Musyoka wa Wiper.
Tusurrender, Wiper tumesurrender, okay? Tunasurrender sasa tuingie serikali kwa tunawachwa nje. Hatutaki hii serikali, tutaunda serikali ambayo inakuja. Wangapi wanaamini tutaunda serikali state? So I have not had anybody complaining. But I've said when it comes to principal secretaries, I've said that any qualified Kenyan, because the moment you now politicize the civil service, you have ruined the country further. So they cannot say principal secretaries tupatie ODM, principal secretary tupatie Jubilee, principal secretary tupatie UDA. Those are qualified, the ones who qualify, and you guys in parliament must really blow it out of proportion. Because hapa nataka sema, oh, Raila atapatiwa ma principal secretaries yu wangapi na nani namna hiyo. So that's the only thing. Lakini mawaziri wachukue. And we are saying anybody joining Kenya Kwanza now in the hope, because wengine wanasema after six, kabla 1, 6 months to the election tutatoka huko tusimame, watapelekwa the same route na Ruto, si namna hiyo? Because you cannot have your cake and have it. Therefore, I'm just giving you a kionjo. I've also said today,